Naam, la mgambo likilia ujue kuna jambo. Ni Septemba 9 mwaka 2025. Kwa mara nyingine tena karibu katika kipindi chetu cha Baragumu Live ambacho kinakuja kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kupitia runinga yako pendwa kabisa ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu tukuhabarishe na tumekuandalia yako mengi sana ambayo tumeyakusanya kwa lengo la kukuhabarisha wewe mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora. Na sisi kwa umoja wetu tunakushukuru sana kwa kutuamini na kuamini kilicho bora Channel 10. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, wenzangu ni Dorcas Ramsey Mtenga, bila kumsahau Emily Lazarus. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba yako mengi sana ambayo tumeweza kukuandalia, na kama ambavyo nafahamu wagombea kutoka vyama mbalimbali ambavyo vinashiriki katika kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025 wameendelea kuchanja mbuga kwa lengo la kuwatafuta wananchi ili waweze kuambia yale yaliyomo katika ilani zao. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tutapata nafasi ya kuiangazia kwa siku ya leo, lakini pia na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kukuandalia. Tamati ni saa 3 kamili asubuhi ya leo. Habari ya asubuhi Dr. Ramsey Mtenga.
Mm.
Habari ya asubuhi Emily Lazarus.
Habari ni mzuri sana.
Tuko vizuri,
Mm.
Ndiyo.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika na tuko hapa mara hii.
Kabisa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Kuna umuhimu wa kuendelea kuwa tunakumbuka pia kuna Mungu.
Sana.
Vyovyote vile, haijalishi tuna maisha ya namna gani, lakini Mungu ndo mwenye huu ulimwengu na kila kitu kilichomo.
Sana. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yeye ndio mweza yote, ndio maana nasema hakuna Mungu kama wewe.
Yeye. Mm.
Kabla tujaenda mambo mengine yote haya, na huenda kama mlikuwa mmejadili, lakini nataka tukumbushie tu, kwa sababu hili taifa sisi tumerithishwa kutoka kwa wazee wetu, na wazee wetu walituachia misingi mizuri, na ni misingi ambayo imetufikisha hapa tulipofika.
Mm. Mm. Mm.
Hebu pata picha kama huyu Dorcas Ramsey Mtenga asingelelewa vizuri, leo asingekuwa amekaa kwenye kiti hiki.
Mm.
Pata picha kama Emily au mimi nisingelelewa vizuri, ningekuwa nimekaa hapa. Au viongozi ambao unawaona hawa,
Wasingepata malezi bora, wasingefika hapo.
yep, hawa wagombea hawa,
Mm.
Mm.
najaribu kuangalia, nilishtuka kidogo mara baada ya kukutana na video ambayo inasambaa mtandaoni na vyombo vya habari, bahati nzuri vimeripoti mara kwa mara. Ni kweli kuripoti ni swala lingine na kuchukua hatua ni swala lingine, lakini mustakabali wa watoto wetu katika malezi uko wapi?
Lingine.
Mm.
Hilo ni jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kulijadili sisi. Yaani mustakabali wa malezi ni kwamba jamii inawajibika vipi kumlea huyu mtoto wa Kitanzania, kwa sababu sijajua kama jeshi la polisi wamesharipoti ile video inamuonesha yule mama akimnywesha mtoto bia, pombe, na kuna video nyingine nikaiona mtoto akaanza, si unanielewa, nitumie kama ishampanda tayari,
Mm. Mm.
Mm. Kajamaa kalilewa.
alelewa.
Mm.
Sasa inaposemekana yule ni mama, ni mama
Ni mamake.
Mm.
inavyosemekana, lakini jeshi la polisi litakuja hapo kutueleza mustakabali wa malezi wa watoto.
Sawa. Mm.
Nani akiona mama hamlei vizuri mtoto anapaswa kuwajibika? Si ni jamii?
Mm.
Yeah.
Jamii iliyo karibu inayoshuhudia. Lakini sasa hapo hapo kumekuwa na niseme kama inaingia sio kwenye nini maadili kidogo kama yametetereka. Kuna zamani ndo anasema mtoto alikuwa wa jamii. Kwa hiyo unakuta jamii nzima ilikuwa inawajibika pale inapoona aidha mtoto amekosa au ametendewa sivyo.
Naam.
Lakini sasa kwa kitu kama hicho sijaiona, lakini kwa namna ulivyoizungumza inawezekana pale wakati anampa kuna watu wameshuhudia.
Hey, alikuwa anachukua video ni nani?
Ehe, mmoja hapo. Lakini pia labda na wengine walikuwepo pale. Lakini mtu labda anaangalia ni mama anampa mtoto wake, ambayo pia si sawa. Itakiwa hata mtu azungumze, amwambie unachofanya sio, badala ya kuchukua picha ambayo unakuja unaitupa kwenye mitandao, unamdhalilisha mtoto, lakini vile vile unamharibia mustakabali wake,
Yeah.
Ndio.
anapoonekana hivyo. Kwa sababu hizi vitu tunatuma kwenye mitandao vinakaa milele.
Mm.
Labda kama kuna sijajua kama kuna namna ya kuviondoa.
Havifutiki.
Lakini ni vitu ambavyo vitakaa kule kwa muda mrefu. Kile mtoto anakuja kuwa mkubwa, alafu anaona alishatupa kwenye mtandao hivyo, comments za watu nini hivyo. Kuna namna moja au nyingine lazima vitamfedhehesha, lakini vile vinaweza vikamzuia kufikia katika matamanio yake fulani ambayo angeyatamani katika maisha yake.
Sawa sawa.
Yeah, mimi ile video Dorcas nimeiona kwa jicho la tofauti kidogo Mwakapotela. Ni mama yake kweli inavyosema, lakini kwa umri wa yule binti Lucas, nilichokuwa nataka kusema kwamba kuna baadhi ya mabinti wanakimbilia majukumu ambayo hata sio kwa wakati ule ni yanamfaa.
Binti yupi sasa? Binti mama ama binti mtoto?
Huyo aliyekuwa anamnywesha
Okay.
Mama huyo.
anayeelezwa ni mama yake. Kwa umri wa yule mtoto ni kuanzia
Okay.
Ndio.
kwa miaka 4, 3 mpaka 5, sio? Lakini kukompea kwa umri wa mama yake, yule binti bado ni mdogo sana.
Mama huyo.
Mama yake.
Mm.
Umeelewa? Sio kwamba ni mdogo kwa maana hatambui jema na baya kwenye hii ulimwengu, lakini kwangu mimi nimeona amekimbilia majukumu ya kuwa na mtoto kwa umri ule akiwa mdogo sana. Umeona? Kwa hivyo hata ile akili ya kusema kwamba ana uwezo wa kumlea vizuri yule mtoto kwa misingi ambayo inatakikana, sidhani kama inaweza ana hiyo akili.
Mm. Mm.
Hiyo ni moja. Lakini pili, mazingira anayoishi yule binti ni mazingira gani? Kwa sababu wengi wamezungumza ile video, wanazungumza pale video imetokea mkoa gani? Inaelezwa ni Dar es Salaam.
Mm.
Tunafahamu vijana wengi maisha ambao wanaishi hapa Dar es Salaam hawajali chochote, uzungu mwingi ambao hata hauna maana yoyote.
Ndio.
Unaelewa Mwakapotela? Yaani hafikirii kesho ikoje. Yeye anachokifikiria ni hapa tu ile starehe anayoipata kwa muda huo. Akilala kesho anawaza tena afikirie hiyo starehe anayoipata kwa muda huo, lakini afikirii kesho inaamka vipi. Lakini nitarudi tena pale kwenye namba moja Mwakapotela, kwamba mabinti wengi sasa hivi au vijana wengi wa kiume, wa kike wanakimbilia majukumu yani ambayo sio ya kwao kwa umri ule, umri walionao kwa wakati huo. Hatusemi ni vibaya mtu kuzaa, lakini kwa muda gani amejipanga? Sasa wewe hebu fikiria yule binti alivyokuwa anamnyosha zile pombe yule mtoto. Unataka kuniambia kutokea pale lile tukio anafikiria chochote mbele? Kwamba kuna maisha anatakiwa aje aishi baadaye? Yaani akili yake ndio imegota pale. Starehe, muziki, vinywaji na huyu aliyekuwa anamrekodi, wote wote akili zao wote ni zile zile. Wanakimbilia sana majukumu brother sasa hivi ambayo yani hayatakiwi wawe nayo kwa umri walionao. Kuta mtu anakuambia na miaka 20 ameshajifungua.
Sawa sawa.
Miaka 21 ameshajifungua. Mimi ni sawa na mtu anasemaga binti akishafikisha miaka 20, 21 ameshakuwa mtu mzima. Kwangu mimi hapana. Kwangu mimi hapana. Bado sana. Yaani angalau 26 hivi kupanda, angalau unaweza ukasema huyu ana uwezo wa kukaa sasa na mtoto akasema anamlea.
Emily amekataa.
21 anayewaza bia na mziki wakati huo na kujisnap na kujipost. Hamna kitu, kwa sababu pale wale waliokuwa wanafanya vile mpaka kurekodi vile, na inawezekana hata aliyekuwa anamnyosha mtoto yule binti ndo aliyepost ile video. Inawezekana kabisa.
Mm.
Kwamba alijirekodi mwenyewe.
Alimpa mtu arekodi, akachukua hiyo video yeye akaiposti kwa raha kwamba tunakula bata na mwanangu, inawezekana si nini.
Sawa. Dorcas, umeshatembelea kwenye vigodoro huko, hivyo wanavyoviita vigodoro hivi. Umeshapita huko?
Mm. Lakini labda nimeviona tu kupitia mitandao.
Au kwenye magari hujawahi kupishana navyo.
Mitandao eh?
Ah, nishaona
Kwenye magari. Kwenye magari Emily, unaweza ukaona kwamba kuna asilimia kubwa ni watu wazima. Lakini kwenye hizi ngoma vumbi hizi itabidi tuweke mkazo zaidi kuzifuatilia zaidi.
Na watoto wanakuwepo.
Kwa sababu mtoto anamwona mamake namna anavyocheza, naye mtoto anaiga vile vile kama mamake anavyocheza. Na jamii imebaki tu inaangalia. Mimi nakumbuka sisi watoto tulikuwa tunalelewa, ikifika saa 1 hata kama ni jambo gani inabidi muwe nyumbani tayari. Sio saa 1, saa 12.
Mm.
Lakini sasa saa 3, saa 4, saa ngapi? Mtoto utaona yuko mtaani anazunguka.
Na wanapeana ratiba.
Na nataka nifahamu, hivi kuna mitaa ambayo hutaki kumlea mtoto? Maana mimi sio kwamba nawabagua na sitaki kutaja mitaa. Hii mitaa hii yaani inafahamika kabisa yani. Ukipeleka mtoto anaharibika, lakini kuna watu wanaishi kule. Sio umenipata eh?
Mm.
Sasa kuhitaji kusema na mwaka okay. Anajidai, anabagua kwamba siku tunaishi namna gani. Unajua ile pale. Lakini yote kwa yote lazima Wizara ya Maendeleo ya Jamii pia iweke mkazo wa mafundisho Ya mara kwa mara kuhusu namna ya malezi.
Eh. Mm.
Unajua ni kweli saizi Dorcas, mtoto ana mtoto.
Mm.
Yaani mtoto ana mtoto.
Yeah.
Unaweza kuwa mkubwa kiumri, lakini mtoto kwa na mtoto, kwa sababu mtoto mwenyewe anataka kucheza bado, unasahau majukumu ya kumlea mtoto wako.
Mm. Mm.
Lakini sawa, ni jambo ambalo limeshatokea na wewe usema, je, tuna mpango gani wa malezi kwa hawa? Tunafuatilia vipi huyu mama, huyu umri wake huyu? Hapana.
Mm.
Na tukiona kwamba malezi ya huyu mama
Mm.
yanalegalega, tunafanya nini?
Mm.
Mimi nafahamu kuna makao ya watoto Dodoma pale, yako makao ya watoto, na mimi nimebahatika kufika pale, ni ya serikali yale, wanalelewa vizuri sana.
Eh. Mm.
Yaani mpaka nikatamani akili ya haraka sasa yule mtoto ambaye tungempeleka kule.
Ni watoto wa aina gani? Watoto wa aina gani?
Ni watoto wadogo.
Au ni yatima au ni
Sasa serikali imeweka utaratibu. Unajua kuna watu wengine sio yatima lakini wapo katika maisha ile hali ngumu,
Mm.
mazingira magumu?
mazingira magumu.
Mm. Mm.
Kuna wengine ni yatima wako pale, ni makao ndio nadhani makao makuu kama ya taifa. Lakini tulipaswa sasa hata kwenye ngazi ya halmashauri huku mapato yao yale ya ndani yanatokana na watu, wajenge hayo makao ya watoto.
Yeah. Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Yaani sio mpaka tu tuachie serikali kuu iweke mipango mizima kule. Wewe halmashauri, hayo mapato ya ndani yanatokana na watu. Watu wako pale pale ambao wanatoa mapato yao, wanafanya shughuli za kilimo, wanauza nini, mabango, wanakusanya mapato pale.
Mm.
Wakuze watu wako jamii katika jamii ambayo yaelewa.
Mm.
Jenga makao ya watoto, kwa sababu ili wimbi hili
Mm.
tayari imeshatokea kusema sasa mama wewe tunafanyaje? Na uwezi kusema ati mama nani, kwa mamlaka serikali inaweza, ukiona malezi ni mabaya, huyu mtoto sio Dorcas, unajua watoto ni wa kwako wa damu na nyama, lakini mtoto wa serikali.
Mm.
Unajua?
Kabisa.
Ndio maana ukileta janja janja kwenye mtoto wa serikali,
Wewe mwenyewe hapo ni wa serikali.
kuna tofauti kati ya mtoto na mimi.
Sasa sio unamzungumzia mtoto.
Labda mimi nitaka kujiua.
Mtoto anakuwa
Utashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ila nikianza kuzagazaga huku sheria zitaninyosha tu.
mtoto anakuwa kwa mzazi.
Ya, wewe utanyoshwa tu na sheria na taratibu za nchi.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo
Unajua ukimwona mtoto mdogo anakunywa pombe Dorcas, hata kama yuko peke yake, serikali itamchukua, itampeleka kwenye makao ya watoto.
Eh, kabisa. Kuna nchi nyingine kabisa ukionekana mtoto haumlei ipasavyo, unanyang'anywa.
Hata hapa nadhani ipo hiyo.
una
Kwa mfano, kuna watu wametumia, kwa mfano unajua kuna sheria zinambana sana mtoto, mama, mwanaume.
Mm.
Unajua kuna umri fulani, inabidi mtoto awe na mama. Sio, umenipata?
Mm.
Lakini kibahatika mama mwenyewe ni mlevi, mimi ndo sababu ile ile. Nachukua ushahidi wangu mzuri pa nawapeleka, jamani, unaona mtoto ataharibiwa huyu bwana.
Ataleaje mtoto?
Ataliaje huyu? Anashindwa na nini?
na mwaka anaweza
Na mahakama.
Umeona eh?
vibaya mno.
Anaweza.
Hizi ni jamani, ni utaratibu tumejiwekea hata kupotea.
Yeah.
Kwa kweli pasipokuwa na shaka tumethibitisha wewe mama ni mlevi, huwezi kulea,
Huwezi.
Mm.
baba.
Mama
Lakini ni nzuri kwa sababu ni kwa usalama wa mtoto.
ni kwa
Mwisho wa siku
Kwa usalama wa mtoto ya.
usalama wa mtoto.
tunaangalia usalama wa mtoto, tusiharibu mustakabali wake.
Ndio. Ya.
Unaweza kukuta mnalea rahisi hapo, afu mnachezea chezea, mwisho wa siku mnakuja kubadili nini ile ni karama, mnabadili karama yake kwa sababu mmemharibia nani.
Ndio.
Lakini akipata malezi bora akaenda vizuri, basi anafikia mustakabali mwema ambao alistahili.
Ndio.
Unajua ndugu zangu, tunaongea hapa tunacheka, mtu anaweza kaa nafikiri tunazungumza kitu ambacho tunakiongelea kirahisi rahisi, lakini kwa mtu yoyote ambaye ataingia deep kwa kulifikiria hili jambo ni tatizo.
Ndio.
Yaani hasa mfano ukienda kwenye hii mikoa mingi kama wewe umetembea mikoa mingi sasa hivi ina maendeleo sana. Watu hawalali. Yaani wanakesha. Ukija mathalan kama Dar es Salaam, kuna siku mmenikumbusha mpaka kuna interview moja alifanya binti mmoja. Yule sio binti actually, ameshavuka miaka 30. Akawa anazungumzia huko kwenye vigodoro. Mimi nashangaa umepaongelea kwa ufupi sana. Kule mpaka watoto wadogo wale wanaenda kwenye vile vigoma vile. Yaani kitoto kwenye miaka 5, 6, watu kwenye huo mtaa Dorcas wanajua shughuli, ratiba za shughuli.
Mm.
Kuanzia mwezi ujao unaofuata nani na nani ana shughuli. Kutakuwa na shughuli ya birthday, kutakuwa watu wanashona vijora, wanashona sijui vinini, sare kwa ajili ya kwenda kwenye birthday. Watu wanaenda hasa wanawake.
Hasa wanawake hapa.
Na wanaenda na hivyo vitoto vyao.
Wanawake.
Wanaenda wanacheza ile miziki, wanaloanishana, wanamwagiana maji, inaloana, nguo inashika mili, watoto wanaona.
Hatari.
Yule mwanamke alizungumzaga ukweli Dorcas, alihojiwa na chombo kimoja majuzi tu hapo, wala sio mbali. Na interview yake inatembea sana kwenye mitandao huko, kwamba Yaani baada ya ile shughuli labda kuanzia mida ya saa 6 saa 7 usiku, wanachoingia kwenye vichochoro mle kuna giza, ni masuala ya ngono yanaenda kufanyika, sio watoto, sio watu wazima. Na ndio hizo kesi zinakuja, unakuta mtoto ameingiliwa, sijui anashindwa kutembea.
Ndio maana mkuu wa wilaya ya Kisarawe ndugu yetu Magoti yeye kasema hivi, hakuna kuchezewa ngoma mtoto.
Hili ni janga.
Oh, ni utamaduni wetu, akasema hapa hakuna. Sasa unajua kuna wale wanaopiga vingoma wale. Akaambia ninyi mkitoa taarifa mnakula 200,000. Si umenipata? Alafu mnaenda, akifika pale mnakamatwa wote. Kama ni shangazi alishiriki kamata. Kama si mjomba kamata. Alafu ukifika kule wao wanaopigisha vingoma wanatolewa kwa sababu wametoa taarifa. Alafu mwingine anaendelea. Lakini kama ukutoa taarifa, unajua wanaojua haya mambo wapiga vingoma wale. Yaani wanajua kila si wanatafutwa wale.
Sababu si wanatafutwa kwa ajili ya
Kwa hiyo ndio akasema ngoja tuwatumie hawa hawa. Sawa, tuwaje kuangalia katika upande mzima wa malezi na mustakabali wa mtoto huyu wa Kitanzania, ni kwa namna gani tunamlea ikiwa kuna matukio mbalimbali ambayo tunashuhudia kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanaenda ndivyo sivyo kuhusiana na malezi ya huyu mtoto wa Kitanzania ambaye pia ni mtoto wa Afrika. Dorcas, kama ambavyo tumezungumza mara ya kwanza kwamba kampeni zimeendelea kuchanja mbuga huko, watu wana nadi sera zao.
Kabisa.
Kuna picha moja kwenye kampeni inasambaa mtandaoni ikionyesha wananchi wa Njombe kwa sare zao wamepanga foleni wanasubiri mgombea. Sasa kila mtu amekuwa akitoa maoni mseto kwamba kwa nini mpange foleni msubiri mgombea? Si umenipata eh? Lakini ndani wakumbushe uchaguzi wakati ule Mrema anashiriki, watu walimtandikia nguo kabisa ili aweze kupita, vitenge, kanga 95 hiyo.
95. Na walimwambia kuna maeli alikuwa anapita naambiwa azime gari, aeke
Wao wafanye
Wamsukume.
neutral, wanasukuma wao.
wasukume yeah. Kwa hiyo
Ilikuwa balaa, nchi ilikuwa ya blue, unakumbuka?
ndio sasa unaona wamezungumza sana, kwa nini watu wapange foleni wanamsubiri mgombea? Sasa najaribu kuwarudisha nyuma kidogo, na kuna baadhi ya maeneo Mrema kwa anajaribu kwenda kumbeba kabisa, sio unakumbuka, na alibebwa.
Na alibebwa.
Umeelewa? Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha upendo kwa mgombea, kwa sababu kila mtu ana mtu wake, yaani kila mtu ana mtu wake bana. Unaona bana eh? Sawa, tunaanzia wapi?
Tuanzie kule Rukwa ambako jana mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi aliendelea na ziara yake mkoani humo na akasema katika miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza nguvu zake kwenye matatizo ya msingi ya Watanzania ikiwemo afya, kilimo, ufugaji. Lengo ni kila mtu apate huduma anayohitaji. Amesema hayo akiwa Kalambo mkoani Rukwa, akiendelea kunadi ilani ya CCM iliyopita na kueleza kuwa hakuna kijiji wala kata ambazo hazijaguswa na mkono wa CCM, huku akiweka bayana yale yaliyotekelezwa katika miaka 5 iliyopita ikiwemo ongezeko la zahanati, vituo vya afya na huduma za upasuaji pamoja na kukua kwa sekta ya uvuvi. Lakini kabla hajaingia huku Kalambo, alikuwa katika kijiji cha Laela, wilaya ya Sumbawanga vijijini. Nako huko alizungumza na wananchi na aliendelea kunadi ilani, kuelezea yaliyotekelezwa kupitia ilani inayoishia mwaka 2025, lakini yale ambayo wanatamani tena kuyatekeleza pale ambapo watapata ridhaa na kwenda kuitekeleza ilani mpya hii ya 2025 2030, na akatoa yale ambayo wanaenda kuyatekeleza ndani ya siku 100. Tumsikilize mgombea mwenza huyu wa Chama cha Mapinduzi na kisha tutarejea.
Kwa kutambua changamoto ya usalama katika Ziwa Tanganyika ambayo kila kiongozi aliyepita wananchi waliielezea kwamba watu wanataka wavue kwa usalama, lakini kuna changamoto ya usalama ndani ya ziwa. Serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ilitoa boti mpya mbili za doria kwa ukanda wa Kalambo katika Ziwa Tanganyika, na sasa hali ya amani imetengamaa. Uongo kweli? Katika kuboresha eneo hilo la afya, tumedhamiria katika miaka 5 ijayo Kujenga vituo vya afya vipya vitano, vituo vya afya vipya vitano. Lakini pia tumekusudia katika kuboresha elimu yetu kujenga sekondari mpya 5 na madarasa mapya 30.
Tushukuru sana fedha zaidi ya bilioni 307.6 alituletea Daktari Samia Suluhu Hassan zimefanya mambo makubwa ndani ya jimbo la Kwela. Sema takwimu ya ongezeko la shule za sekondari, shule za msingi, lakini miradi ya maji inayoendelea katika jimbo la Kwela, yote umesema kusudi kurudia. Lakini
Katika sehemu hiyo kwa mkoa wetu wa Rukwa tutakapopata hizo bilioni 200 kama rais wetu anavyonadi sera ya chama katika siku 100, tutapeleka fedha yetu katika kilimo, kwa sababu mkoa wa Rukwa sisi tunalima. Tunaamini pia katika kilimo chetu tunajikita sana katika mazao ya mahindi. Hivyo basi kwa sasa pia kwa sababu pia uchumi wa bluu pia unachagizwa na kilimo, tutaenda katika kilimo cha mahindi, lakini pia bila kusahau kilimo cha mboga mboga na matunda. Huko ndiko ambako vijana wengi tunajikita kwa sababu ya kile kilimo ni cha muda mfupi.
Atakavyotusaidia sisi wanawake katika swala la kujifungua. Pia ameondoa ile zuio la marehemu. Sisi wanawake ni waathirika wakubwa sana katika hata mambo ya watu wanavyokufa, vifo vinatugusaga sasa sisi wanawake. Sisi wanawake imekuwa ni furaha kwetu sisi, ni faraja kubwa sana sisi kwetu sisi wanawake. Kwa sababu hata katika masuala ya kilimo, mama huyu ametusaidia masuala ya pembejeo. Sasa hizi wanawake tumeamka, tunalima, tunazalisha, tumekuwa wazalishaji wakubwa, tuna mitaji yetu sisi wenyewe kama wanawake. Chanzo kikubwa ni huyu mama namba moja.
Ndio. Laela alianzia eneo la Laela, na tunafahamu Laela ni center pia ya zao hili la mahindi. Ni kama ni si tuseme nini hapo Mwakapotela, minada mikubwa ya mahindi inafanyikiaga pale, soko kubwa liko pale, na natamani sana, sijui ni sehemu gani pale, kama ni hapo kuna soko lile la mahindi kabisa lipo ambalo lilitelekezwa yakaota manyasi marefu sana.
Soko la mahindi.
Kuna kipindi tulishawahi kuripoti hiyo sisi wenyewe hapa Channel 10, sijui limefikia wapi. Natamani sana hilo wangekuja kuliona, kwa sababu kama mheshimiwa mgombea naibu mgombea mwenza wa urais Balozi Dr. Nchimbi alizungumza kwamba kuna namna hata Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na watu wa Kalenga juzi alizungumza kwamba nyanda za juu kusini kutajengwa vituo kwa ajili ya kuweza kununua mahindi vya NFRA. Umeelewa eh? Sasa natamani kule nako viweko vya kutosha, japo tayari vipo, lakini viwepo vya kutosha, kwa sababu ukanda huu wote kwenda kule wanalima sana mahindi. Na Laela tunafahamu pia ni njia shortcut ya kuelekea kwenye ile bandari mpya inaitwa nini ile?
Karema.
Karema. Mahindi huwa yanachukuliwa yanapelekwa kule na kuvushwa Kongo, yanapelekwa Burundi, yanaletwa Kigoma, vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaposikia wananchi wanaongea hivi, maanake sera wameielewa kwamba hata hiyo bidhaa yao ya mahindi kwa ukubwa itakwenda kununuliwa. Ni kweli waga tunaona biashara ya mahindi inafanyika Sumbawanga kwa ukubwa, lakini bado tunahitaji wakulima waweze kuuza sana bidhaa yao hiyo ya mahindi, wapate fedha, waendelee kutanua zaidi mipaka ya mashamba yao. Wanalima sana, wewe umefika kule, wanalima sana, lakini moja kwamba tunaambiwa soko linatosha sio, lakini kwa wenyeji wa kule ambao tumeshafika na kupaona na wengine yani kupaona na kuishi pia, bado tuendelee kuwaboreshea kwenye hii sekta ya kilimo.
Kweli. Sawa sawa. Sawa. Kila wagombea kwenye nafasi mbalimbali wanapofika kwenye maeneo ya watu ambao wanajishughulisha kulima, licha ya ilani zao waje basi na mawazo ya kutaka kumwinua mkulima.
Yeah.
Mkulima mdogo agraduate kwenda kuwa mkulima wa kati, mkulima wa kati agraduate kwenda kuwa mkulima mkubwa. Sio, umenielewa? Yaani chama mtafanya nini hapo? Hivi kweli babu yangu niko na mzee analima mahindi, yani ni vile vile we mahindi ya kula tu.
Hamna, kwa Rukwa aliongea kwa ukubwa sana kwa sababu unajua Rukwa ni kitovu kwenye masuala ya kilimo.
Ndio.
Ni kati ya ile mikoa ambayo tunasema ndio ina mitano mikubwa ambayo inailisha nchi lakini mpaka nje ya nchi.
Sana. Mitano mikubwa ya. Ni kweli.
Kwa hiyo kwenye kilimo, kuhusu sekta ya kilimo alitaja mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ikiwemo matumizi ya mbolea yameongezeka, Kutoka tani 2830 hadi 7438. Mbegu bora za mahindi zimeongezeka kutoka tani 870 hadi 1005 na uzalishaji wa mahindi umeongezeka kutoka tani 379,000 hadi zaidi ya tani 500,000.
Sawa sawa.
Hii sasa kwa kule unaona, na hiyo ni katika ilani ile ambayo ndo
Kwa kule.
Imeishia
Imepita inayoishia.
inaisha inayoishia.
sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wa sekta ya mifugo pia akasema kumeimarika kwa ongezeko la minada kutoka 3 hadi 5.
Okay.
Vifaa vya kuogeshea mifugo vimeboreshwa na boti za doria zimeongezeka kutoka 1 hadi 3 kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 400.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ni sekta ambayo hata kupitia ilani iliyopita ilitiliwa mkazo sana. Hasa kwa ilani hii mpya
Ndio.
kuna maboresho zaidi ambayo yatakwenda kufanyika katika sekta hiyo, kwa sababu hata mwenyewe mgombea mwenza alitamka kuutambua ule mkoa kama kitovu katika masuala ya kilimo hapa nchini.
Ambayo ndio. Sawa sawa ya.
Mi natamani kuna Mwakapotela amezungumza kitu hapa kwamba huyu mkulima ambaye yuko chini watangaze namna ambavyo watamuinua kutoka awe chini awe wakati aende juu. Umeona eh? Wa juu liwe giant, kwa sababu wa juu naye ana hatua zake za kwenda. Hizo mbinu Mwakapotela unaonaje zikiwa jumuishi? Badala tu ya kumletea maneno na makaratasi huyu mkulima anasubiri uje umfanyie au mimi uje unifanyie, angalau naye afundishwe namna ya kuanza kuchukua hatua mdogo mdogo wakati anasubiria sasa utekelezaji wake, kwa sababu si hivi vitu vinakwenda kwa hatua. Hatuwezi tu kusema kwamba tumeahidi tukachukua sasa ile ridhaa ya kuongoza nchi, basi hapo hapo tukaanza kuja kukusaidia. Basi wakati unanisubiria mimi nije nianze kwa vitendo kukushika, aelekezwe pia njia za nini cha kufanya. Yeye mwenyewe aanze kuchukua hatua. Yaani wanapokuja kuanza kuzi-implement hizo ahadi zao, angalau wamkute ameshaanza kuchukua hatua yeye mwenyewe.
Sasa
Au unataka kusemaje?
Yaani tuseme kama nilikuwa nataka kuongezea tu kama hapo wanapogusia kwamba kumekuwa na ongezeko la upatikanaji wa mbolea, ni nani anayepata mbolea? Ndio mkulima huyo, akiwemo huyo mdogo.
Mkulima mwenyewe.
Unaona, kama ni pembejeo za kilimo ni wao, hayo sijui majosho ya kuoshea nini mifugo ni ndio wao wao.
Ni wao wenyewe.
Sasa unachozungumza wewe, mimi ninavyoona mimi kama kinagusa sekta nyingi. Tulisema hapa tunahitaji elimu kuhusiana na
Ndio.
masuala ya fedha. Tulizungumza hapa, si ndio? Kwa hiyo elimu kama hiyo pia ndio itamwezesha. Unajua kuna vitu vingine unawezeshwa, alafu kuna vingine inabidi wewe mwenyewe sasa
Wewe mwenyewe uvitafute.
Ujipambanie.
ujipambanie.
Yeah.
Umefanya kilimo labda kimekuletea tija, umepata ongezeko fulani. Sasa lile ongezeko unakwenda kulifanyia nini? Hiyo ni wewe sasa. Sasa pale serikali haiwezi kuingilia tena, hii hela uliopata hii kanunue shamba lingine ama
Fanya hivi.
Ni kweli ya.
sijui katumie hivi. Ndio maana tunasema mlitaja kwamba watu wakishapata mavuno makubwa
Kaoe mke wa pili.
Mtwara na Lindi huko.
Huyu bwana
wanakuwa na ongeza nyumba nyingine.
Watani zangu pia.
Ila nasema angekuwa sasa na elimu nzuri ya masuala ya fedha, angeweza akajua nimepata mwakani, hujui kama utapata kwa kiasi hicho, lakini hata kama utapata tena mwakani, lakini hii fedha nifanyie nini ili iendelee kuzalisha, lakini iendelee kunitoa hapa nilipo,
Ndio. Hiyo ni tatizo hiyo. Kweli. Kweli.
Yeah, kunipeleka sehemu nyingine.
inipeleka kwenye hatua nyingine.
Yeah, ni kweli.
Unakumbuka bei ya mahindi kupanda kilo 700 ilitangaziwa nadhani kama sikosei Tunduma au Rukwa.
Ni Sumbawanga hapo hapo la hela.
Ni Sumbawanga pale pale.
Ni la hela, kuna kituo kipya cha kununulia mahindi pale ambapo pia
Ni Sumbawanga pale pale,
Alipita
kuna
na ni rais mwenyewe alikuwa
ambaye ni mgombea urais kupitia CCM.
rais mwenyewe. Kuna mfumo pia ule wa kupima mahindi ambao kama Mwakapotela umepeleka kilo 1, inapima na message yako, yani simu yako inapokea message na hela inakuandikia pale pale kwenye mtambo, unatakiwa ulipe
Ndio.
Kwa hiyo hamna mtu kati hapo.
shilingi 100.
Hakuna mtukati.
Hakuna mtu kati.
Mtukati saizi hayupo.
Yeah.
Kwa sababu pia
Wezi.
Kwa hiyo, yeah.
nani wakulima walikuwa wanaonewa sana kwenye
Mimi si nimeuza pale.
Sasa vituo hivyo ndo vinatakiwa vijengwe vingi.
Mtukati ya. Ndio. Kwa hiyo kwamba tena ile 700 waliomba wao. Mnakumbuka vizuri eh?
Na rais
Pale pale na akawajibu pale
Walitoa
akawapea kule
pale.
mapendekezo, akawaambia pale pale na NFRA wakauza.
kule.
Watu wakapata sana hela kule. Ndio maana Dorcas amezungumza hapa swala la nidhamu ya fedha. Kwa inabidi jamani tulisome hili swala.
Sana.
Mimi kwa sababu mimi ni mkulima na rafiki yangu mimi alipopata tu zile hela hata simu zangu akawa apokei, alisijui nitakukopa.
Na akasahau kama yeye ni mkulima.
Alisahau. Alafu baadaye akaja kunikopa mimi nimsaidie na sababu mbona ulipata zaidi yangu? Akamwambia unajua kuna matatizo. Oh, sijui nani alimeza shoka. Shoka tena mtu alimeza shoka jamani.
Unajua mimi nilikuwa sipokei simu kwa sababu hiyo.
Vipi jamani? Umeona? Kwa hiyo kwenye ndio nasema tunapokuja huku kuna mambo ambayo vyama inabidi muongee jamani. Yaani njooni mtuambie kwamba hilo jambo litasimama vipi. Kwa hiyo Ni mchakato kwenye kampeni, kwa mambo mengi yatakuwa yakizungumziwa, na sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kusikiliza.
Yeah.
Nilikuwa natafakari hapa kwa ndani kwamba nimegundua umuhimu wa tume kugawa magari kwa wagombea.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna vyama visingeweza kuchanja mbuga.
Kufika huku.
Nimegundua tu. Nilikuwa natafakari. Kweli kuna umuhimu mkubwa sana. Na yale magari, unajua mwananchi anaweza kusema, kwa nini mnapa magari? Sio kwa huyu nchi yetu ya mfumo wa vyama vingi. Na kila baada ya miaka 5 sisi tunafanya uchaguzi.
Mm.
Yale magari wamepewa kwa sababu yetu sisi, watufikie sisi wananchi.
Mm.
Sisi tumeelewana jamani eh?
Yeah, kabisa.
Yaani sio kwa ajili yao wao. Ni kwa sababu yetu sisi. Sisi wananchi hatuwafuati wagombea.
Mm.
Wagombea mtufuate sisi mabosi. Ndio wakati wetu mnatufuata tulipo.
Mm.
Kwa sababu sisi ndio wafanya maamuzi bwana.
Sio tutembee umbali mrefu kuja kuwafuata nyie. Tufuateni. Kwa hiyo nikajaribu kutafakari hapa nikasema vyama vichache sana vingefika kila kona.
Mm.
Kwa hiyo magari Dorcas na Emily yana umuhimu sana.
Kabisa.
Ndio maana ADC
Sana.
Sawa.
wapo huku, wengine wapo huku, ya wengine chopa.
Watu wanakimbizana. Kama sasa ukiangalia taarifa yetu ambayo inafuata ni ADC ambao wao wamekwenda kuzindulia kampeni zao Pasiansi Mwanza.
Wengine chopa. Unaona sasa?
Ehe. Na kwa hiyo iko ni chama cha Alliance for Democratic Change ADC kimesema serikali yake itafuta utaratibu wa mgonjwa kulipa fedha za kumwona daktari katika hospitali za serikali.
Ndio.
Mwenyekiti wa ADC Taifa Shabani Itutu alisema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho uliofanyika Pasiansi jijini Mwanza, na akasema, akahoji, daktari ni mtumishi wa serikali na analipwa na serikali kupitia kodi zetu. Kwa nini tunapoenda hospitali kumuona unaambiwa ulipie kumuona daktari? Je, ni halali kutoa fedha kumuona mtu anayelipwa na serikali tena kwa huduma za afya? Lakini vile vile akaahidi kwamba chama chake kinalenga pia kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu kwa kuajiri walimu waliokidhi vigezo ili kuwawezesha wanafunzi kupata elimu iliyo bora.
Ndio.
Mwanahabari wetu Henry Kavirondo kutoka kule Mwanza, yeye alikuwepo, alikuwa mmoja wapo wa watu walioenda kusikiliza ilani ya chama cha ADC. Hebu tumsikilize jinsi anavyotupasha katika taarifa hii.
Sawa kabisa.
Mgombea urais wa chama hicho Wilson Mulumbe ameeleza mkakati huo katika ufunguzi wa kampeni za ADC kata ya Pasiansi wilayani Ilemela jijini Mwanza.
Sisi ADC tunalo jawabu la kurudisha elimu katika mahali pake. Nipende tu kuambia kwamba tuna vyuo vingi sana nchini Tanzania. Njia pekee ya kuweza kuwapa vijana wetu elimu bora ni kuajiri walimu wetu kutoka kwenye vyuo vikuu, watu wenye degree. Tutawalipa maslahi mazuri, lakini wataweza kufundisha. Tutawafundisha ni jinsi gani ya kuwa wazalendo, waweze kufundisha kuanzia ngazi ya chini.
Kwa upande wake, mgombea mwenza Shoka Juma amesema endapo Watanzania watawachagua watahakikisha wanaboresha mfumo wa uongozi.
Tunawaomba mtuchague sisi, mkituchagua tutaleta mabadiliko ya kweli. Hatuwezi kupewa nafasi 10 za urais za kuchagua wabunge tukajichagua sie wenzetu peke yetu ADC. Tutachagua na wenzetu wa vyama vingine wakiwamo pamoja na wao CCM, nao tunawachagua. Hii ni keki ya taifa, kwa nini mule peke yenu na wenzenu wapo? Halafu sisi tulioko huku tunaonekana wabaya. Hebu angalieni ndugu zangu.
Mwenyekiti wa ADC Taifa Shabani Itutu anayegombea ubunge wa jimbo la Ilemela amesema ADC ikiingia madarakani bei ya mtungi wa gesi itashuka.
Mungu ametupa, lakini gesi bado inatoka nje ya nchi. Nani ameturoga? Alafu gesi yetu ipo, tunauziwa bei mbaya. ADC tukiingia madarakani, mtungi wa gesi wa kilo 25 tutauza shilingi 3000. Kwa sababu gesi tunayo.
Chama cha Alliance for Democratic Change ADC baada ya uzinduzi huo kinaendelea na kampeni zake kote nchini ili kujenga ushawishi wa kushika dola kwa wananchi. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Kwa wenzangu mmeshtuka wapi?
Mimi nimewaelewa.
Kilo 25 za gesi kwa 3,000.
3,000.
25 ni upi? Ni ule mtungi mdogo?
Ule mkubwa
Ah, ni ule mkubwa. Sasa hivi tunaona 55 si 60, maeneo mengine mpaka 60.
ambao tunanunua kwa 50 na ngapi sio? Kutokana na namna ya kuufikisha.
Mfano kama vijijini huko usitegemee si utanunua 55,000 kama unaoinunua Dar es Salaam hapo. Mimi nimeelewa. Amezungumza kwamba tuna gesi asilia. Kwa hiyo nadhani huo 3,000 utatokana na gesi hapa ndani. Lakini sio ule wa kuimport kutoka nje.
Ile ya kuimport sasa ina makodi na manini.
Kwani Cuba shilingi ngapi?
Ila
Sasa mimi Cuba mimi najuaje?
Cuba.
Na unamuuliza hilo swali Dorcas au mimi? Kwani wewe umekujaje kujaje hapa leo?
Mbona mnanichanganya?
Eh?
Lakini jitihada zao hizi zitasaidia matumizi ya nishati safi. Kila mtu atamudu hapa.
Ndio.
Kwa 3,000 hata mpaka 5,000.
Ni kweli.
Umeona eh?
Sio, umeelewa eh?
Maana angalia hapa tu confirm hiyo gharama hiyo. Umeelewa?
Haya, wakati tunatafuta pia
Hiyo
Ehe.
tunaeleza kwamba serikali ya ADC ilielezea pia itafuta ushuru kwa wajasiriamali wanaofanya biashara ndogo ndogo. Ili kuwawezesha kufanya biashara zao kwa ufasaha na waweze kuneemeka.
Okay. Wajasiriamali wadogodogo hawa.
Ushuru utafutwa.
Yeah. Kuna jambo ambalo nimezungumzia mara ya kwanza, nasema kwamba kumuona daktari
Yeah.
wanatoa ile gharama ya kumuona
daktari.
Daktari.
daktari, kwa sababu huyu daktari analipwa na serikali na ni mtumishi wa umma.
Ni mtumishi wa umma.
Umma wenyewe ndo sisi. Sio, umeelewa eh? Na ile hivi ili wekwaje? Eti jamani,
Unamuuliza nani? Hata nani? Emily
Kitu gani?
unafahamu mchanganyiko, yaani kumuona daktari ambaye ni
labda nani?
Huo utaratibu nani aliweka huo utaratibu?
mtumishi wa umma
Na ulianza lini?
unatoa
Na kwa nini gharama zake zinatofautiana?
hela.
Hospitali hii na hii. Huku 30, huku 20, huku 10,000, huku maelewano.
Na ndo lile likaleta mjadala mkubwa sana kwenye sekta binafsi na nani huku hospitali za umma kwenye masuala ya bima kwa wote, unakumbuka eh? Watu wako nani sana. Lakini yote ni kwamba ndo wakati wa kampeni. Sema mimi kwenye hapo kwenye kumwona daktari wa umma afu ni pesa afu analipwa fedha za sisi walipa kodi eh?
Yeah.
Panaeleweka.
Daftari pale dirishani hela. Daftari hela.
Panaeleweka hapa. Mimi ni mtumishi wa umma.
Umma.
Haya, umma ni mimi, nimeshafika. Sivyo?
Sawa sawa.
Alafu kuna wengine pia tunawasomesha. Si mnajua wengine madaktari ambao wanasomeshwa
Usitake kutugeuza, tuwape majina wafanyabiashara wa umma.
eh?
Haya, tuelekee kule Manyara.
Sawa sawa.
Manyara kabisa.
Ehe, huko bwana tunakutana na Chauma. Mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha ukombozi Chauma, Salim Mwalimu amesema chama hicho kitaweka mpango mahususi wa kuyafufua mashamba ya ngano ili kusaidia uzalishaji wenye tija kwa wakulima wa zao hilo wilaya ya Hanang' na Mbulu. Tuisikilize taarifa hii kama ambavyo iliandaliwa na mwanahabari wetu Elia Kimani na kisha tutarejea.
Mgombea huyo wa Chauma ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu katika viwanja vya Motel Papa mjini Babati baada ya kupokelewa kwa shamra mjini hapa.
Mbulu yote hiyo, Hanang' huko, Katesh huko, Daredare kote huko, Dongobesh, ngano tupu, mashamba ya ngano. Leo watu wanaona bora wang'oe ngano, wapande hata mihogo, bora wale, sio ngano. Duniani thamani ya ngano, nafikiri watu wa Manyara mmeiona vita ya Urusi na Ukraine. Ngano, thamani ya ngano, mahitaji ya ngano duniani. Lakini Tanzania Mbulu hapa masikini, masikini. Haya mambo hayahitaji utani, yanahitaji maamuzi.
Mwalimu pia amesema serikali ya chama hicho iwapo itachaguliwa itajikita pia kutatua changamoto ya kuporomoka kwa bei ya zao la mbaazi.
Sisi tunapambana Watanzania, tunalima, tunavuna mbaazi inafika 1800, 2000, iongeze bei basi. Wanaishusha. CCM hao ambao tunaambizana tuwasusie, tuwaache, eti wataamka, tukiwaacha eti wataamka hawa.
Joseph Shayo, mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chauma Babati mjini, amesema amejipanga kuwa mtetezi wa makundi ya bodaboda na wafanyabiashara wadogo wa vyakula maarufu kama mama ntilie.
Kwa nini serikali yetu ambayo tunakwenda kuiunda ama iliyokuwa madarakani kwa kipindi kirefu cha zaidi ya miaka 50 ya uhuru isitumie mfumo mpya ikatengeneza kama vile ambavyo inatengeneza TIN number?
Ikakuwa saini wewe kijana kwamba bwana, wewe ndani ya mwaka huu tumekupatia pikipiki moja, tumefunga mkataba na wewe na tumekuaga, katafute riziki, endesha familia yako, endesha maisha yako, endelea na shughuli zako za kawaida.
Kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Mhm.
Vita ya Ukraine na Urusi inapelekea upungufu wa ngano mjini hapa ama Tanzania au kwenye baadhi ya mataifa, kwa maana ya kwamba Tanzania na sisi ni waathirika.
Mm. Mm.
Maana yake Manyara ni asili yao ni kulima ngano pia, ukiacha Iringa, Njombe ambako wanalima pia na Mbeya kidogo.
Yeah.
Kwa wao wataenda kuhakikisha kwamba zao hilo pengine linaendelea kulimwa kwa ukubwa zaidi. Nadhani watatengeneza mazingira kama tu Mwalimu atapata nafasi ya kushika
Yeah.
Mm.
dola na kuongoza hili taifa.
Yeah. Yeah, ndo mipango ya chama. Unajua vyama shindani kwa Chama cha Mapinduzi vinatumia tutafanya hivi, sio umenipata?
Mm. Mm.
Lakini kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu si kilishaaminiwa, kimefanya kwa kuna vitu vingi vya kuhoji, lakini pia kuna vitu wana majibu mengi ya kufanyaje,
Mm.
Ya kujibu.
ya kujibu, sio umenipata eh?
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi hivi vinasema mkitukabidhi tutafanya hivi, lakini kwa CCM wao wanasema tulifanya hivi. Ndio maana kuna mjadala mkubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Lakini kwa vyama hivi shindani vingine ni kusikiza na kuamini, sio umenipata eh? Kwamba tutafanya hivi na hivi na kuangalia kwa namna gani, kwa sababu wanachokizungumza sio umeelewa, unakichakata, unakipokea. Vyote lazima uchakate, vyama vyote lazima usikilize, uchakate na kupokea.
Mm. Mm.
Unaona kuna mantiki, basi unaenda kufanya nini? Kufanya maamuzi. Chauma ubwabwa kule hawajazungumza
Mm. Mm.
Alizungumza Mheshimiwa Rungwe juzi, si ni juzi ni jana, kabla ya Mwalimu hajazungumza.
Si alishazungumza.
mkakati wa ubwabwa.
Mm.
Ubwabwa ni lazima. Mtu lazima ulike.
Ubwabwa lazima ulike.
Mtu yeyote anayeingia hospitali kwenye sekta ya afya, wali kipaumbele pia.
Anapata ubwabwa.
Kwa mgonjwa anapokwenda na anapopewa ile discharge kwamba wewe bwana unaruhusiwa kurudi nyumbani ukaendelee kujiangazia kwanza nyumbani, lazima upewe sahani ya ubwabwa pale.
Anapata ubwabwa.
Yeah.
Ubwabwa kwanza. Ubwabwa na maharage.
Na mboga yoyote, lakini swala ni ubwabwa.
Na mboga yote au?
Bwana mtu ache.
Kuja na mboga ya taifa ya maharage.
Ushawahi kwenda kwa kwenye ofisi ya Hashim Rungwe wewe?
Mm.
Hata ukienda asubuhi kuongea naye yule mzee saa 3, ile chai ya rangi au ya maziwa lazima ubwabwa uwepo.
Ila kipindi siona akitembea na ubwabwa, siona akitembea na ubwabwa sasa hizi mzee. Hatujaona Chauma akitembea na ubwabwa.
Sasa nafikiri ni waandishi wetu tu labda pengine hawakati story ile mpaka wanapokula.
Au utaratibu umebadilika.
Inawezekana wakishamaliza wanapiga ubwabwa.
Umenielewa vizuri eh? Sawa sawa. Na wakati mwingine hospitalini pia nimegundua ukienda Dorcas, mimi mara nyingi unaweza umekula
Mm. Mm. Eh, lazima uwe umeshiba kwa ajili ya kuweza kupokea dawa ama nini.
bado. Hebu kale kwanza. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanaenda hospitalini sio kwamba ni kuumwa, bali dhofu, jana hajala, leo hajala, lazima kidogo atanyong'onyea tu.
Mm.
Daktari anasema umekula leo?
Mm.
Bado sijala, hebu kale kwanza. Unaweza ukapata nguvu. Kwa hiyo ina maana unapofika tu pale unapata ubwabwa wako pale na mboga yote utakayokuta, afu unaendelea na matibabu.
Mm.
Sawa, naelezeka kwa sababu Tanzania sisi tunalima ubwabwa na mikoa mingi sana ambayo inalima mpunga.
Eh.
Mbeya ndio siseme, Morogoro ndio jirani kabisa hapa.
Mm.
Hatari tupu. Kwa wakulima pia wataneemeka kwa sababu ya kuuza nini? So mahitaji yanakuwa makubwa.
Mm.
Ubwabwa mpaka mahospitalini. Ubwabwa mpaka mashuleni huko. Mahitaji yanakuwa makubwa kwa wakulima ndipo wanafanyaje?
Magereza huko.
Mm.
Naelewa. Sawa.
Twenzetu.
Haya, sawa sawa. Basi chama kingine ambacho ni cha mwisho hapa kwa leo ni mgombea urais kupitia chama cha NRA Almasi Hassan Kisabia amesema endapo chama hicho kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi kitahakikisha huduma za kijamii ikiwemo matibabu, umeme na maji zinatolewa bure kwa kila mwananchi. Kikubwa anachokiona huduma za kijamii ndo zinazopewa chapuo kubwa na vyama tuseme karibu vyote. Tuisikilize taarifa hii kama ambavyo imeripotiwa na mwanahabari wetu Mwajabu Hoza kutoka kule Kigoma.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa mkutano wa hadhara wa chama hicho uliofanyika katika eneo la Buzebazeba, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Katibu mwenezi wa chama hicho taifa, Twaha Mbaya, akaanza kwa kutambulisha wagombea pamoja na kuwanasihi wagombea kuwa na kampeni za staha wakati wote wa kampeni zao.
Pindi mtapokuwa mnaingia katika majukwaa, sipendelei kusikia maneno ya kebehi kwa chama X au chama A. Si tunaelewana?
Sitaki kusikia mmetoa lugha chafu katika mikutano yenu.
Kisha wagombea ubunge akiwemo Hamis Kiswaga wakapata wasaa wa kunadi sera zao.
Tengeneze historia ya Kigoma ya kula mihogo ya kuchoma, tuvue masembe wote, tutengeneze rekodi ya mafanikio.
Wakati ukawadia wa mgombea urais kupitia NRA Almasi Hassan Kisabya kuzungumza na wananchi na kueleza vipaumbele vyake.
Serikali inaweza ya kwetu sisi, endapo mtatupa ridhaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kuanzisha mfumo wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu za jua na nguvu za upepo, alafu mashine za kusukuma maji zikatumia mifumo hiyo kusukuma maji kuleta mijini bila malipo. Leo mnatozwa maji kwa sababu mnalipia mafuta ambayo yanatumika kuendesha mitambo inayozalisha umeme kupeleka maji katika majumba yenu.
Suala la ukusanyaji wa mapato nalo likazungumzwa.
Sisi ili kuifanya TRA ikusanye vizuri, tutafanya mfumo ufuatao. Kila mfanyabiashara tutampa EFD mashine bure, alafu tutaweka sheria kali za mtu asiyekata risiti. Kila mtu atakata risiti.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Nimependa mwenyekiti wakati anatambulisha wagombea amewaonya kwanza,
Mm.
Mm.
sema tusisikie lugha za matusi hapo kwa watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo mnachotakiwa ni kunadi sera zenu. Katika hilo NRA inawapa heko.
Yeah. Kampeni za kistaarabu eh?
Kampeni za kistaarabu, nadi sera yako, nadi ilani ya chama chako, wewe sema utatufanyia nini. Basi hata kwa wale wachache wanaofika pale, sio wajinga.
Basi. Mm.
Mtu ameacha shughuli yake amekuja kusikiliza huyu, pengine tukimpa Mwakapotela nini atatufanyia?
Mm.
Yeah.
Mbona umemchomekea mwaka?
Huyu hata huyu ukimpa, lazima hii nchi wote tulime wote.
Eh.
Atatilia mkazo.
Aya, sisi tutakuwa kama wa Mexico
Eh. Mm.
au wa Cuba huko.
So nasema maji ni uhai, ni kilimo ni uhai.
Mm.